Hi everybody and happy new year. I hope hii mwaka imeanza fiti. Hizi blessings zenye tumeanza nazo, we pray that tutazicarry all the way mpaka mwaka ishe, and that blessings za kazi zenye tumekuwa tukiombea this year zitakuwa fulfilled. So video ya leo itakuwa a little bit different, na because ni the beginning of the year na kwa wengine ni the end of the year, kwa sababu kuna watu bado hawajarukisha mwaka. Video ya leo nataka to speak to the young us, to reflect, to speak to the young us, and also neza suggest you bring along your young siblings ndio wawatch video, ndio wasi make mistakes zenye si tuli make when it comes to vitu zenye zita affect career yetu mbeleni, ama vile ime affect life yetu ya career saa hii. So tutaki watoto wetu ama our young siblings or brothers and sisters, nieces, cousins, hatutaki wao wapitie vitu si tumepitia ama makosa si tulifanya when you were growing up, the choices we made zenye zinatu affect mpaka wa leo. So bila kusema mingi, wacha ni start. But before ni start, kama huja subscribe, please hit that subscribe button, na kama wewe ni member, I appreciate you, you are amazing and manze na wa love. Ndio maana niko hapa ku make sure niwapatia content ndio mkwe ready kwa hizi makazi zinakam hii mwaka, because hiyo ni blessing tunajishikia by faith hii mwaka. Alright, so let me jump on kwa point number one. So point number one taongelea exploring your talents. So mi nakumbuka when we were young tukigrow up, manze, hapo ndipo talents zetu zilikuwa zina show off. Nakumbuka kwanza kama mimi, I used to write a lot. Nilikuwa very good at writing, na nakumbuka pia shule I used to write a lot, nilikuwa napenda sana kuandika mainsha, compositions. I remember there is even a time niliandikanga mpaka a novel. Hiyo kitabu sijui ilipotelelea wapi. So niliandika a whole novel. I remember hata title ya hiyo book nilikuwa nimeandika ilikuwa kwa hii page ya 200 page exercise book. So nilikuwa nimeandika a whole story from my mind, yani nika create a whole story, na nilikuwa mpaka nimepatia few of my classmates na wakasoma na walikuwa na like. So tukiwa young tunakuanga na talent mingi. Nakumbuka nikitry kushona macrochet, nikitry kutengeneza tu vitu tu deco, yani natumia mapepa kutengeneza tu deco na decorate kama hao nyumba yetu hivyo. Like hapo ndipo tu talents tunaanza kujishow off. Na that time, because we had a lot of time a lot of time, because hakuna kitu unafikiria, food inakuwa provided for, place ya kulala inakuwa provided for. So besides kusoma na kufanya homework na vitu kama hizo, my notebook imeanguka. So besides kusoma na kufanya homework na yani kusaidia wazazi na house chores, believe me, hata hakuna vitu zingine tuko tunafanya. So at that time mi nika reflect, yani nikarudi back to my teen, naweza jiambia explore those talents and take them seriously, because angalieni kwa area tunaishi sahi, most of the people wale wenye hata like walisoma wako na ma degrees, sometimes unapata most of them wanakosa makazi, especially kwa hii Kenya yetu hawana makazi. But mtu ako talented, angalia sasa kama content creators, ona how many content creators tuko nao Kenya. Watu wana dance, watu wana act, watu wanafanya singing, all these talents. If tungezinacha, yani tungezitekia serious vile tulikuwa wadogo, saa hii ungekuwa unakulia talent yako. Mi saa hii ningekuwa probably nimeshaandika ma novels kadhaa, ningekuwa na act huko na macelebs wakubwa saa hii Kenya, because I was very good at that. Nilikuwa chairlady wa drama shule. I was very good at easy like drama, debates, oh my god, like vitu kama hizo. If ningejua, ningezitake it very seriously, nijue hizi ni vitu zinaweza nisaidia in future. So if you have a young sister, a young brother, na unaona ako na talent, anaimba, ana act, encourage them to do those things, na uambie wasiache, because era ya sahi tuko sisi wote hapa kwa computer, kwa phones na vitu kama hizo. If there is a way you can tell them, Like, explore those talents, they might help you in the future. Kuna watu mpaka wanapelekanga talents zao kwa ma corporate jobs. Unapata hawa same mtu ako talented na kutengeneza vitu, like engineers. Unapata wamepata majob from kitu anafanya out of passion, yani kitu a struggle kufanya. So that's point number one, okay? So the next point yenye kinda ina relate na stories za talents, naweza sema saving plan. Start saving early. Mimi ningerudi back in my teen, I think ile pesa nilikuwa napeangwa na mauncle zangu tukienda maget together, ma aunties, shosho yangu, hiyo do singekuwa nakulia tu vile nilikuwa nazi. Yani unajua ukiwa mtoto kazi tu ni kununua candies, kununua, yani hata ununue, hata ufikirie hata nguo ama anything. We ni tumbo tu, ni makeki, ununue sijui Indomie, ununue sijui maswiti na balloon. Unakumbuka siku tulikuwa tunacheza balloon na choose number? Gosh, tumezeeka. Siku hizi sijui kama wanafanya hivyo. So tulikuanga na pesa tunapata from yani families and stuff kama hizo. So mi naweza sema when you are young, me I'm speaking to the young me and the young you. Hiyo time na imagine hiyo do tungeza kama umepewa 50 na anko, kula hata 20, eka ka 30 bob. Then remember story tumeongelea about talent. Unaona uto tu talent twenye ulikuwa nato twa kutengeneza vitu, maybe tuseme talent yako tuseme ni ya kutengeneza tu decoration, unatengeneza tu vitu from, tulikuwa very creative. We used to, oh my God, mi nakumbuka I used to be very creative hiyo time. Natengeneza tu decoration, tu vitu twa kudecorate nyumba. Ko passionate about cooking, passionate about maybe vitu kama cleaning na vitu kama hizo. Imagine making money ukiwa bado that young from vitu kama hizo, kama tu talents, unatengeneza tu vitu. Acha niwapatie idea. Countries kama US huku watoi huanza kuwork wakiwa very young. You know what they do? Wanatengenezanga kama juice kwa nyumba, wana blend juice poa, then nje ya nyumba yao hapo hivyo nje kwa barabara mahali kila mtu anapita, wanatengenezanga kama hata saa zingine hata si kibanda ina maana, wanakwanga tu hapo hivyo nje tu, wako na maybe kameza wametoa, wameweka hiyo juice hapo hivyo, maybe kuna vile imewekwa kwa ice ndio ikae cool, then tu vikombe hapo, wanatengenezanga mpaka tu snacks. Na siongelei watoto wakubwa, imagine hawa ni watoto wako around kitu 10, 11, they make money from that. Na ni wao tu unaonanga wamesimama hivi. Saa zingine maybe utapata wako na tu siblings tu wametuko hapo, but most of the time hata upatangi wazazi wamekaa nao hapo hivyo nje. So wamekaa tu hapo na unapata tu watu wakipita, they stop there na wana promote our toi. So tunge grow na hiyo mentality ya kufundishwa kukuwa self employed, because hiyo ndio na feel like system ya Kenya inaambianga watu usiposoma hautapata kazi. Yani haitu exposingi to the idea of you can become your own boss. All tunaambiangwa ni usipofanya vizuri hautaajiriwa. Yani tulikuwa tu tumeuziwa the idea of being employed kabisa, na no wonder inatuaffectingi mpaka wa leo. Unaonanga mtu ako na kabiashara but hayuko willing kuacha yani job yake yenye ameajiriwa apush hii biashara yake iende to the next level, yani ipatie full support. Bado anataka, anaona ni kama akiachilia 9 to 5 yake hataweza kuweza ku make money from business yake. Fundisheni watoi, your young sisters and your young brothers, that they can be their own boss as early as then. So hata kama hawatapata pesa, teach them that, like hiyo wanaweza tengeneza tu vitu. Church, mkienda kanisa Sunday, ongeeni na watu wa church hapo wakubalishe asimame hapo hivyo na tu vitu twenye anauza, na hata si lazima uze bei kali, yani tu hiyo pesa kidogo. Na once ukisha make money from that, don't misuse that money, isave. Anzanga tuanze kufunza watoi kununua ka home bank, tuwafunze the importance of savings as early as they young, because mi na wish ningekuwa naweza kufanya vitu kama hizo, because I think my life would have been different, very different, because si usumbuliwa na stori za do hata tukiwa this old. Unapata mtu amelipwa tuseme tarehe 30th, by tarehe 10 aki hakuna hata kashilingi kamebaki kwa bank, umeitumia yote. Yani ukishalipwa tu hivi, the next Friday yenye iko after payday, Ni hapa, ni hapa. Yani like we don't know how to save and invest. The other point is kuvolunteer jobs. So I don't think volunteering is big in Kenya because I think hatujafunzwa stories za how important volunteering is. Let me tell you, vile hatuna jobs Kenya, if I knew ninge go back in my teens, yani mimi hiyo time yenye nilikuwa nafunga shule ningekuwa naenda na volunteer, like kwa anywhere you can volunteer anywhere. Unaweza hata enda kwa orphanage ya watoi uvolunteer, maybe kusaidia kufanya anything yenye you feel you enjoy doing, kama ni kufeed watoi, kama ni kuwa clean, kama ni kwenda kitchen kusaidia kupika ama kutengeneza vitu, ama kama ni kampuni yoyote, tuseme kama ni mko na kampuni ya mkate karibu na where you live, go to them, ongea, try write them a letter ukiweza, ama ambia with the help of your parent, endeni hata hapo, ama mtry kuwapigia simu, waambie you want to volunteer as early as you can, because mi na feel like tumekam gradually tuki slow down na vitu za kicareer wise. Yani government yetu imeachilia hakuna makazi Kenya, na sisi pia tukarelax. Yani unapata mpaka kuna watu home kwao wako na kashamba, but badala mtu ajiambie acha nilime kidogo tu sukuma nitaget hapa hivi ama kanyanya nitauza, at least nipatie 50 bob ama 50 bob ya kuinvest ndio niweze kufanya kitu nayo, ama hiyo pesa igrow. Watu wanasema hakuna makazi na wana relax, wana chill tu kwa barabara tu wakihesabu tu tugari twenye tunapita pita. Na siwa blame me, I blame the system yenye tuli grow up nayo ya kuambiwa lazima ukuwe employed. We don't know how to kujitolea sisi wenyewe ama to make use of what we have na ikuwe something yenye inaweza kutupatia income. Let me tell you benefits za kuvolunteer. Unaona kama saa hii vile tuko in our late 20s, in our early 30s, in our late 30s, because nilirealize watu wenye wanani watch ni from 18 all the way mpaka 45. So sisi wenye tuko above 20s all the way up, imagine tungekuwa tumeshajifunza kuvolunteer, CV yetu ingekuwa very strong. There is no way sahii vile nawaambia CV yenyu mweke stories za customer service, hakuna mtu angekuwa ananiambia ana experience, juu napata reply za watu wanasema na sisi wenye hatuna experience. So kama una experience, it's never too late, because hakuna makazi. Enda volunteer, keep your, I know utalipwa, but hiyo kuvolunteer itasaidia kuboost your CV, because employers saa zingine, tuseme kama ulikuwa umepata ka job umefanya kama kutoka 2020 to 2022, so 2023 ulilose job yako na hujaweza kufanya kazi, tuseme mpaka 2020, tuseme mpaka 2021. Hiyo gap ya CV, kuna watu, kuna my employers watakuuliza, "What have you been doing between this period yenye CV yako haina anything?" Some of them will ask you. Na imagine hiyo time yenye hukuwa na kazi ulikuwa unaenda una volunteer, so you have something ya kucover hiyo period yenye hujakuwa kazi. And let me tell you, volunteering exposes you to people worldwide, because unapatanga ama missionaries wanakujanga Kenya and wametoka big countries, tuseme kama America. Mtaenda hizo majob za kuvolunteer, you will meet them, talk to them, mingle now, and utapata probably umefungua njia yako in one way or the other. Utapata ma countries kama US. Let me tell you, America, volunteering is a major, like it's a big deal, because you know what they do? Wana convertingi time yako yenye ulienda kuvolunteer na pesa. Wanaona, we, huyu mtu aliacha do akadecide kwenda kuvolunteer. Believe me you, wakaona CV yako ati ulikuwa una volunteer kwa kampuni fulani ama kwa organization fulani, they respect you. Like unapatanga umepewa heshima yenye hata ujui, na inaweza hata kukufungulia njia zenye hata hujaifikiria. So let's be big kwa kuvolunteer. Funzeni watoto wenu, your young siblings, mkienda carry them, wafundishe kwenda kusaidia hizo majob, ndio usikae tu home, because once ukikaa tu home ukisema tu hakuna makazi, mind yako pia inaendanga iki slow down.
So keep yourself busy, endeni hapo volunteer. You may find out that hata ukiwa kole kuna kampuni fulani utavolunteer, waone you're even talented, you're hardworking, hivyo hivyo upate kazi. So volunteer, tujitrain kwenda kufanya kazi za volunteer, because you never know door zenye zitafunguka when ukienda kuvolunteer. The other thing yenye mi naweza talk to my young me and the young you is kujifunza kuandika your visions, your dreams. Ziandike down as young as you are. So kama uko na sisters, brothers wadogo, waambie hizo ndoto, I want to be a pilot, waambie waandike down. Oh mom, I want to be a nurse, waambie waandike down. Waambie waandike kwa nini wanatamani kukuwa nurse, kwa nini wanatamani kukuwa pilot, waziandike chini. Let me tell you the reason why mimi niliweza kumove kwa air aviation industry. I remember my mom when I was young aliniletea story, alikuwa ananiletea two story books. So nakumbuka these two story books zenye zili change my life. So one was Truphena the Student Nurse, two ni Anna the Air Hostess. Kama haujaisoma utu two storybook, I suggest you look for them. They changed my career nikiwa tu mdogo. Mi nilikuwa tu najua what I want to do when I was young. So mi nikasoma hii ya nurse, haiku nibamba sana kama vile nilisoma The Truth, the Anna the Air Hostess. So nilikuwa nasomaka ka storybook. Unajua, as you read, kuna kwanga na ma two vision tuna come into your mind, like ukisoma unaona vile ana travel, alikuwa na pack, ameenda mpaka Tokyo, akatoka Tokyo, sijui akaenda America, yani alafu the book tells vile alikuwa, yani job yake ilikuwa fun, vitu kama hizo. So that stuck here. Unaona mpaka nakumbuka the titles of the storybook, because what you feed yourself ukiwa mdogo ina stickingi. So mi I wish, yani nyinyi wote, I wish we tungefanya vitu kama hizi tukiwa young. Na because we don't want our siblings wa go through the path yenye tulipitia, let's talk to them, let's change their childhood, vile wana grow, their mindset, let's change that, ndio tuwafeed vitu poa, ndio wa grow wakiwa watu very successful. So waambie, write your visions down, your dreams, so that wa grow wakijua mimi hii ndio na desire, na kama wana desire wa encourage, alafu waambie the good things about pilot. There's no way unaweza uzia mtu switi na umwambie hiyo switi ni tamu. So before umwambie hata bei, a good sales person ataanza kumwambia, hey, sweet, imagine iko na flavor ya strawberry, ni tamu, haita kukatakata mdomo, iko na that ka soft feeling kama eclairs. Unajua ukianza kuambia mtu hivyo anaanza kumeza mate, like mdomo yao inajaa mate because ya vitu unamwambia before hata umwambie bei, umshtue na bei. So hizi vitu pia the same thing, unaanza kuambia your young people, your young siblings, unawaambia imagine ukikuwa pilot utakuwa unaenda America, imagine wewe utakuwa tu una fly, wewe ndio una control ndege, view yako iko hivyo nje itakuwa tu ni ma clouds na skies, wewe ndio utakuwa una make announcements, waonyeshe video za zile vitu zenye hao watoto wanatamani, ndio istick. Kama vile mimi mamangu alifanya Anna the Air Hostess istick. So hizi vitu na feel like our young self, if tungekuwa na those mentors, and that was my other point pia, nitaiongelea into details. Watu wenye mna grow nao wawafeed hizi vitu za when it comes to career. Talk to your kids about pia kukua your own boss. Waambie hata unaweza soma ufungue kampuni yako, kifactory yako, wewe ndio una produce kitu kama hii, tuseme kama maziwa in Kenya, na kila mtu atakuwa tu ana nini, ananunua vitu zako. Imagine jina yako inakuwa kwa brand ya vitu zenye unauza. Sell them these good things, ndio hao watoi wakigrow up wa nini, wa grow up wakijua I can be my own boss, I can also be employed. So kuna vitu nafaa nikuwe serious nazo, ndio by the time nafika hapo nikuwe niko very successful na nikuwe nime accomplish hizi qualifications zenye wana need. The point ingine yenye nilikuwa nimeimention ni mentors. Start introducing. Mi na wish tungekuwa tuna Tunafunzwa how to have mentors tukiwa as young as we are. So the good thing yenye mean, the advice yenye naweza peana about mentors ni watoi. Mimi ningekuwa kama mimi vile sasa nilikuwa na desire kukuwa air hostess ama kuwork kwa airline nikiwa mdogo, ningekuwa sasa nimemeet maybe na introduce wako watu wako kwa hiyo career, ndio naongea nao, wanani advice, wananiambia vitu zenye walisoma, what they did kufika hapo mahali walifika. Hakuna, yani imagine mtu huyu akiwa mdogo anaintroduciwa kwa people who are putting things in their minds zenye zita wafanya wakuwe mentally ready kicareer wise tangu wakuwe tu watoi. I feel like that would change our life. So mtoi wako ama sister yako, because you don't want them to go through your own journey, wakiwaambia mi nataka kukuwa nurse, mkiendanga hosi, let them talk to those nurse, like waambie huu ni nurse, ambia nurse like mtoi wangu amesema akigrow up anataka kukuwa nurse. Mu encourage tu hizo words zenye huo nurse atapatia huu mtoi, like they will stick there. So mentors si always tu kukuwa na mafriends tu wa kucheza tu kalongo, watu wako same level. Introduce, I wish tungekuwa tumeintroduciwa kwa people wenye wako at a higher level, ndio we look up to them, people who are doing things right na path yenye tunataka ku end up with, right? So the other point will be taking care of our body, because things zenye sisi tunadecidingi kufanya na miili zetu tukiwa wa young zina reflectingi later in life. Very good example, mnakumbuka nikiwaambia stori za tattoo, piercing, manini, mapua, masikio hivi haziko allowed. Imagine if only you had someone mwenye alikwambia kama one time utawahi taka kufanya kazi kwa airline, usiwahi choro matattoo kwa mkono hivi ama utoboe toboe. Imagine only if you had someone mwenye alikwambia. Saa hii hatungekuwa na hizo comments za masikio nimetoboa, niko na tattoo, sasa siwezi apply, because imagine decisions zenye una make zinaka mingi ku affect your future, because saa hii maybe unatamania kufanya kazi kwa airline na uko na tattoo bigi maybe kwa mkono, na unajua of course huwezi chukuliwa na hizo matattoo. Ona sasa hiyo ni job imeenda and you can't even get kwa hiyo kampuni na hizo unless uende ufanye tattoo removal, na pia ina take time na pia ni do. So imagine if the young us we had people wanatu guide, like usifanye hivi, usifanye hivi. Imagine if we listened, kama tulikuwa nao watu, imagine if we listened, sahii hatungekuwa na challenges kama hizo. So the young us wale wana grow, the young people wale wana grow, jua the choices you make today ziko na consequences in the future. Ukidecide kutoboa, uweke matattoo kwa uso, sometime in life maybe utadecide kunini kwenda kuapply kwa ma corporate jobs na vitu kama hizo, na watakudisqualify ama watakujudge. Let me tell you, si ukopi sana Americans na lifestyle ya majuu. Niwapatie shock. Hiyo life tunaonanga kwa TV is not what it is. Vile kwa TV tunaonanga Americans wasee, acha hapa nikwe maybe ni skip kidogo. Kwa movies kila mtu wana kiss kiss hivyo hivyo kwa barabara. Ngo, mi sijawahi ona watu wakikiss kwa barabara majuu, sijawahi. Haya, unaona matattoo vile kwa movies unaonanga wamefanya hivi matattoos. Guess what? Hata hii America watu watakujudge for hizo matattoo. Hata vile watu paint macolour ma red, blue, nini nini, people will judge, people huku watu hujajiana because na appearance yako vile huko. Watu wenye wamedye manywele hivyo nini nini, wengi wao wanajaji yangu, wanaambiwa wametoka from the ghetto. Ndio utasikia wanaambiwa au majina zao zitakuwa kina Shaniqua, Chantel, nini nini. Hii ni true story. Kuna makazi huku US ukiwa na tattoo, because huku kuna hiyo no discrimination, of course hawatakwambia tukuchukui job because ya tattoo, wata create another excuse, but believe me you, ni hizo matattoo mpaka mandevu. Unajua watu wanakuwa na mandevu. Sa utapata mpaka kuna watu watakujudge because uko na mandevu kubwa, wataona huyu msee anakanga anajua sana, Huyu hata take leadership. Watu wenye wa mandevu hivi wanajulikana, wako na so much information, so huyu anakaa tukimwambia kitu atatu challenge hivyo. So some things, some people watakujudge from how you look, like vile ume change nywele, manywele huku huku kwanza hizo zinaonekana ni hao watu wa magero ndio wanaekanga manywele red, although people do it, but kuna hiyo utaona tu, especially kama wazee, watu wazee wa huku hawaku grow up na vitu kama hizo, so hao wenye bado hawakukuwa exposed na social media nini nini. So kawa ni nurse ama una kazi kwa airline, utapata watu wazee, the tushoshos na tugukas, watu na nywele yako ikiwa red waanze kukujudge from it. So yeah, so kumbukeni consequences, vitu zenye choices you make today ziko na consequences in the future. So take care of your body, uambie hold on. Kama una need tu tattoo, aki yeke tu place zimejificha. If you really have to, eka place zimejificha, because the next video yenye nitafanya after hii nitawaonyesha tattoo, where the places where airlines zinakubali tattoos na kuna place hawazikubali. Alright, so the other thing ni the young me na the young you, nataka tujikumbushe, tujiambie love doesn't equal to sex. Because sometimes tukiwa wa young tunajuanga tu ati kama mtu anakupenda you end up, anakwambia lazima to have sex ama vitu kama hizo. Now that niko mature, I already know that love is not si sex. And most of us maybe tuli end up tukakuwa na early pregnancies. And si kitu mbaya. This is a very actually very sensitive topic. Si mbaya na si judge mtu at all. Ni, yani naongelesha the young as watu wale wana grow na sisi kama tungejua hizi vitu, yani hatunge end up hivi. Because ukiona kama mtu alipata mtoto, a young mom at an early age, so kuna period ya watoi wakicheza, maybe wewe hukucheza nao because you had to take care of someone at an early age. Maybe ukaacha shule, kuna hiyo period uliacha shule na vitu kama hizo. Mtoi ni blessing, na mimi hata na I clap for those people who did not choose abortion. I clap for you if you decided to get that baby, because huo mtoi atakuwa ni blessing to you, na yani you can never change anything. That child is a blessing, na hakuna disadvantage ya kupata mtoi. Mtoi anakuanga always blessing. Please nataka mni get very clearly kwa hii topic, because siwezi taka ikue something major. Na naongelesha the young us. If tungejua yani tu mapenzi si sex, hatungejipata kwa kupata watoi mapema, na maybe hatungekosa kuenjoy hiyo life ya watoi, hiyo life ya kucheza, kwenda out na vitu kama hizo, because when hiyo ili happen you had to slow your life and choose your baby, tulee watoi. So watoi wenye wana to watch, the young us, wale wenye wana grow, our little siblings, hold on to hiyo kunini ku have sex as early. Hiyo time itakam. Ndio hii time yenye uko young, enjoy your youth, enda ucheze, enda go explore your talents, enda meet your mentors, enda enjoy your young age. Enjoy it, enjoy it. Time, it's never reversed. So to advising the young people wale wana grow, hold on to that. Kuna unaweza, love is patient, it's kind, love is inaweza chill. So mwambie ngoja, wait, chill. Unakumbuka siku tulikuwa tunafanya slogan ya chill? Ya mwambie chill, because you have so much things to accomplish. You can even meet prominent people kwa hizo majob za kuvolunteer as young as you are, na uone mpaka umepata scholarship ya kwenda high school majuu ama college. Yani kubuild CV yako unaanza kuibuild as young as possible. Alright, nimeacha point ingine, let me see if, let me know kwa comment section kama iko anything that you want to speak to the young you and also encourage the young people wale wenye wana grow. Ni nini unaweza waambia, like unaweza patia advice waambie like there is time for that, chill kwanza, ama ukifanya hivi ukiwa young itakusaidia kwa career yako ama itakuboost kwa kwa vitu zenye una do today. And share this video ndio tusaidie so many other people wale wana grow na ndio to change their career path, ndio wa grow wakijua there is plan A, plan B, plan C, na hiyo system ya kukua tu you're fully employed, they can also be self-employed and they make a living out of it. So ladies and gentlemen, thank you so much for being here. I know this video has been long, but I appreciate you for staying here, for listening to every advice yenye tume reflect back. This year, tunajua this year we will come out bigger and better. I appreciate you for everything, and until next time, bye bye.